Zahanati hii pia imeshaanza kupokea vifaa, imeshapokea vifaa tiba vya milioni 50 kwa taarifa ambayo imekuja ofisini. Vifaa tiba vya milioni 50 vipo, na taratibu ni zipi na nini, lakini pia zahanati imeshasajiliwa. Lakini tunaona mradi huu utagharamia shilingi milioni 165,700, yaani jumla ya mradi wote mpaka kukamilika. Sasa tuliangalia jana hapa tukaona kama hatuna mtu wa kutupatia majibu. Milioni 167 kuanzia wapi? Sasa tunajua jengo hili limejengwa na wananchi, lakini pia zipo fedha ambazo sasa ni mwaka mzima leo zipo hapa. Unapozungumza hii milioni 123 ni nje ya vifaa tiba, fedha ipo, mradi ndio huu, wananchi wamejitolea, mambo hayaendi. Tukasema Yezuru wewe mwenyewe uwepo, ili sasa kamati ya siasa ipate ufafanuzi kuhusu mradi huu.
Wananchi wa hapa walivyojenga hawakumwaga jamvi, lakini walishia au madirisha kwa juu. Kwa hiyo kuanzia saruji, nondo vilivyojenga kuanzia hapo juu ni ndani ya ile milioni 50 ikiwepo na ile jamvi. Ndio maana unasikia kwenye taarifa wanasema jamvi na kwenda hapo juu. Lakini tukija kwenye usajili, haijasajiliwa kutoa huduma, isipokuwa siku hizi tunapoanza kujenga kituo cha kutoa huduma za afya, unafika eneo lile lililoainishwa kujenga kituo cha huduma, unachukua coordinate GPS longitude na latitude, zinaingizwa kwenye mfumo wa vituo wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo ile mwendelezo wa ujenzi unakuwa unauishwa kwenye mfumo, kwamba leo nimefanya site clearance, unauisha. Wizara nayo inataka kuona kinachoendelea. Nimejenga ukuta, unauisha. Unajenga nini, unauisha. Kwa hiyo ukienda kwenye mfumo wa Wizara ya Afya leo utaikuta Chekenya, lakini hali ya kituo imeandikwa kinaendelea na ujenzi ambao ni kupiga paa. Kwa taarifa yetu tuliyotoa mwezi huu mwishoni ndio status. Lakini na vituo vyote vinavyoendelea na ujenzi Kasulu utavikuta hivyo na nchi nzima vinasajiliwa. Kwa kusajiliwa kutoa huduma ni jambo jingine ambao tunachoviwasilisha, nyaraka tunazowasilisha ni nyingine, na itabidi ipitie taratibu za kiukaguzi mkoani na Wizara ya Afya, na anayesajili ni Katibu Mkuu Wizara ya Afya, baada ya ukaguzi kuwa umejiridhisha kwamba kinafaa kutoa huduma kwa wananchi. Swala la vifaa tiba, tunapojenga hapa tunajenga jengo la zahanati. Ili iitwe zahanati inakuwa ina vifaa tiba, ina samani, ina watumishi na mazingira yote yanayoruhusu kutoa huduma za afya. Kwa hiyo unapokuwa unaendelea na ujenzi wa jengo la zahanati, lazima uwe unafanya na maandalizi kwa ajili ya kutoa huduma. Sasa itakuwa sio sawa tumemaliza kujenga jengo ndio tunaanza kutafuta vifaa tiba. Kwa hiyo serikali ikitumia hela za ujenzi inakutumia na hela za kununua nini? Vifaa tiba. Kwa hiyo wakati tunaendelea na ujenzi tulikuwa tunaendelea na kununua nini? Vifaa tiba, ili likikamilika jengo na huduma zinaanza moja kwa moja. Ndio maana unakuta wakati mwingine hata mtumishi tukipata ajira tunampanga kituo cha jirani, lakini tunamwambia wewe, hii kituo kikamilika utaenda pale. Ni maandalizi kwamba ikikamilika tu huduma zifanyeje? Zianze. Kwa hiyo niseme huu utaratibu wa kusajili ujenzi unajulikana ni wa kawaida, na status inasoma, hata kila mtu akiingia kwenye ule mfumo wa Wizara ya Afya ataona. Kwa hiyo haijasajiliwa kutoa huduma. Tutapitia process nyingine ya kusajili wakati wa kutoa huduma. Kwa hiyo hiyo inaambatana vile vile na kuifungulia akaunti, kwa sababu mkimaliza jengo, mfano huu mwaka wa fedha unaendelea, ili tunatarajia ndani ya mwaka huu wa fedha tuanze kukitumia hiki kituo. Kama tutakuwa hatuna akaunti ya benki, hatujakitengea bajeti ya kununua dawa na vifaa tiba, mwezi mfano wa 10 tuseme kimeanza kutoa dawa, huduma hakitatoa kwa sababu hakina nini? Hakina bajeti. Kwa sababu kwa matarajio yetu ni mwaka huu wa fedha tunaanza kutoa huduma, kwa hiyo lazima tukitengee bajeti. Ni utaratibu tu wa kawaida wa vituo. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo, mkuu wa wilaya, taarifa hizi sisi kamati ya siasa tunadanganywa, kwa sababu kama vifaa tiba ni sehemu ya jengo hili, Ni sehemu ya zahanati hii, kwa nini hatuonyeshwi kwenye taarifa? Sababu hapa sisi tunaona fedha pokelewa ni milioni 23. Tunaiona milioni 100 ambayo imeletwa kwa ajili ya nini? Ujenzi. Tunaiona milioni 17 ambayo wamefanya watathmini kwa ajili ya nguvu za wananchi. Tunaona na fedha ya mfuko wa jimbo. Kwa nini milioni 50 ya vifaa tiba hatuwekewi kwenye taarifa?
Labda tusaidie hivyo vifaa tiba vinavyosemekana kwamba vimeshanunuliwa, labda vimehifadhiwa wapi? Na nilitaka kuomba mwenyekiti, kama vipo basi tuvione, yaani tusije tukasema kitu ambacho kwamba vipo wakati havipo, kwamba tukitoka hapa hivyo vifaa tiba na vyenyewe tukavione.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo vifaa tumevihifadhi pale kwenye zahanati ya Kurugongo. Kwa hiyo vifaa vipo ambavyo vimeshanunuliwa.
Hiyo zahanati ya Kurugongo yenyewe haina kitu kama hiyo, na tusiwe tukaonyesha vitu vya Kurugongo ikawa ndio vya
Hatuna kila manunuzi yanayofanyika ina maana ya nyaraka zake. Vya Kurugongo vina nyaraka zake, vya kwa hiyo tunaweza kuhakiki kwamba hiki ni hiki hapa kwenye nyaraka iliyokileta ni hiki, hiki ni hiki, nyaraka iliyokileta ni hiki.
Milioni 23. Milioni 123. Mpaka sasa inaonekana tumetumia milioni 54 na ujenzi hauendelei. Zahanati tangu mwaka 2021. Hivyo vifaa tiba sasa ambavyo vingine si vitaharibika hata kuharibika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, haviwezi kuharibika. Ndio maana nimesema vile ambavyo ndio vinaonekana labda vinaweza kuharibika, hivyo ndio hatujanunua. Lakini niseme na sisi tunafanya hivyo kwa sababu ya maelekezo, lakini kwa sababu ya matarajio yetu kwamba hii zahanati itaanza kutumika hivi karibuni. Sio tumaliza jengo ndio tunaanza mchakato wa kununua vifaa tiba. Tutakuwa vile vile tunachelewesha huduma.
Sawa, tusaidie gharama zote sasa. Inamaanisha hapa mmetumia milioni 54 nje ya nguvu za wananchi, nje ya nguvu za wananchi.
Pamoja na nguvu.
Mimi nawauliza, tumetumia milioni 54,657,000 nje ya nguvu za wananchi,
Zimo ndani.
zimo ndani.
Ndio.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hizi fedha zipo ndani kwa sababu yani kwa maana katika serikali tulipokea milioni 50 awamu ya kwanza, baadaye tukapokea awamu ya pili milioni 50. Sasa katika zile milioni 50 za awamu ya kwanza ambazo tumesema zimeshatumika, maanake bado hazijaisha zote. Ndio maana hapo unakuja unaikuta milioni 60 na ngapi ambayo bado imetumika. Maanake na katika ile milioni 17 maanake pia ndio iko mumo kwenye 54. Ndio maana taarifa hii. Maanake ile fedha milioni 50 ya awamu ya kwanza haijaisha, milioni 50 ya awamu ya pili pia ambayo serikali kuu pia ilitoa bado pia haijatumika. Hizi fedha milioni 50 ya awamu ya kwanza ilipitia kwenye akaunti ya kijiji cha Chekenya, lakini pesa milioni 50 ya awamu ya pili haikupitia kwenye akaunti ya kijiji, ilipita kwenye akaunti ofisa mipango wasema walipitisha kwenye akaunti ya nini, ya zahanati yenyewe yani.
ilipitia.
Kwa mujibu wa taarifa wameandika utakamilika mwezi wa 12, lakini lazima tukubaliane, sisi CCM sio watu wa kuja kudanganya wananchi. Leo tuko mwezi wa 9 huu, jengo lipo tangu mwaka 2021. Leo tuondoke hapa, wananchi wanasema CCM ametuahidi 2000 mwezi wa 12
Jengo limekamilika.
wafanye marekebisho yote kwamba mradi utakamilika. Mimi kwenye hii sitaki kuamini hilo, na wala wananchi mimi sitaki kuwathibitishia hilo, lakini kama kuna majibu sahihi kutoka serikalini ya kutuambia mradi huu unategemea ukamilika lini, ni vizuri akaja tofauti na ratiba na hii. Haiwezekani miezi mitatu hapa mwe mmemaliza na hakuna chochote kinachoendelea hapa. Mimi sitaki kuamini hilo, na sitaki tunaenda kwenye uchaguzi kesho mtu aje asimame aseme wewe mlikuja kutuambia uchaguzi wenyewe mwezi wa tarehe 27 mwezi wa 11, si ndio 12 yenyewe hiyo. Nani jengo likiwa hivi, wananchi wataihukumu nini? Serikali CCM. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kupokea taarifa ya mwezi wa 12. Mimi nadhani Mheshimiwa DC kuna kila sababu ya kutoa muda wa uhakika. Wanachokitaka hawa watu kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, watu hapo wametoa fedha zao, na ukiangalia Wametumia mpaka sementi nini. Maeneo mengine unakuta wananchi wanahamu hadi wanatumia udongo, lakini hii gharama ni kubwa kubwa kabisa, ambao watu tafsiri yake watu wanatamani kupata huduma tangu mwaka 2021. Sasa na taratibu zinasema jengo likifika sehemu fulani, na tumeona Mama Samia kupitia serikali kuu, serikali ambayo wewe ndio umo, mmeleta fedha hapo zaidi ya milioni 100 sasa, maana hatuwezi kusema ni milioni 100, ni zaidi ya milioni 100. Sasa serikali kuu tu mpaka hapa imeshatoa milioni 150. Ndio tafsiri yake. Bado nguvu za wananchi, bado mfuko wa jimbo. Na hii fedha inavyoenda inaenda kuchelewa, ndio pia tunatengeneza mazingira yaibiwe, watu waitamani, kwa sababu kama fedha ipo na inatumika ikaisha, nani anawaza kuichukua hiyo hela iliyoisha? Lakini fedha ikiendelea kukaa kwenye akaunti haitumiki na nini, tafsiri yake ni kwamba unatengeneza mazingira watu waone haina kazi, waipate kwa matumizi yao binafsi.